Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi hajanyamaza baada ya kuliona penzi jipya ambalo limeweza kuibuka kati ya Rayvanny pamoja na mtoto wa Kajala Paula.
Hakai mbali. Imebidi aje atoe neno kama dada wa taifa kabisa.
Inabidi naye aje atoe neno kama dada wa taifa. Sasa hivi Mange Kimambi hapawi na haya mahusiano ya kibongo.
Sasa hivi ni moto, kila kona yupo.
Kila kona yupo.
Kama ndo kuna watu timu zale wanakuambia hivi, wewe naye umesha kila mahusiano ya watu wewe huyapendi. Unakosoa tu. Wewe ni nani? Watu wakwambia mbona Mange Kimambi mnamuogopa sana. Yaani mtu yani anasema mnamuogopa, akuta naye pia anamuogopa. Kama mbona mnamuogopa sana, si mnamuogopa Mange Kimambi? Yaani kila mahusiano mtu anaingilia. Yeye ni nani? Yeye ni dada wa taifa, mshauri.
Yeye dada, yeye ni mtoa neno. So hapa bwana kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya Rayvanny pamoja na Paula, mtoto wa Kajala. Huyu hapa akaja akaandika kwamba penzi limekolea. Kwamba penzi limekolea nazi. Nataka kujua hali ya Fahyvanny ikoje kwa sasa. Nataka kujua hali ya Fahyvanny ipoje kwa sasa.
Ya Fahyvanny.
Mange Kimambi akajitokeza. Siku hizi bwana sometime anakuwa haendi kwenye akaunti yake ya Instagram na kuposti, ila anakuja kutoa neno kwa njia ya comment.
Anakuja comment kwenye page.
Tuliona hata ile ya Harmonize na Kajala kwake hajaiongelea.
Yep. Alikuja akaongelea kwa
Ilikuwa ni kwa Karima Story sijui kitu kama hicho.
ile aje ya kuoa.
Ile ya kwamba mtu na shangazi yake.
Ilikuwa ni kwake, alicomment kwake yeye mwenyewe, ni kwake.
Ilikuwa ni kwake mwenyewe.
Ila alikuwa amepost vitu vingine.
Afu pia Zari tena na King Bae.
Na ile aliongelea kwa ya alikuja aka comment pia.
Kwa Kajimuda Kwa siku hizi anatoa huwa na maneno au kauli kwa njia ya comment, au sio?
Comments.
Sasa baada ya hili penzi kuibuka hapa, Mange Kimambi amekuja na kucomment na kusema kwamba du, mpaka mwili umesisimka.
Kwamba ameshtuka.
Anasema mpaka mwili umesisimka. Jamani, nauliza huyu mtoto ana miaka mingapi?
Mambo mazito.
Mtoto anadai ana miaka 19.
Kwa wa mwaka atakuwa ni wa mwaka 2002 maana yake, si ndio?
2002 ya.
2002 au na tatu.
Ya. 2002.
Se kwa miaka 19. Se jamani, kwa hadi mwili umesisimka.
Hadi mwili umesisimka.
Miaka 19 lakini kama usomi, wewe ni mama. Kama usomi, sema tu kama ni shule shule nini fresh no.
Huyu hapa akasema Mange Kimambi, mimi mwili haujasisimka, mimi mwili umetetemeka.
Acha kusisimka, kuna tafuta kusisimka na kutetemeka.
Yasa kwamba jamani, ndio maana P Funk Majani ana mgogoro na huyu mtoto.
Kweli.
Ana tabia mbaya sana huyu dada. Mimi mwenyewe nimeumia kama wa kwangu.
Watu wenye wanawake wenye mioyo ambayo ina wale ambao wana watoto wanapata uchungu pale pale, tumbo la uzazi linakatakata.
Wanakereketwa.
Sema jamani, kwa huyu mtoto ndo kafanya hiki. Lakini ndo hivyo sasa, nje ndo tunasema ndo utandawazi
Huyu hapa sasa ameumia kama wa kwake.
kama wako wake, wazazi hao.
Huyu sasa kwamba Mange Kimambi, kwani huyu mtoto alishamaliza shule? Anasubiria kwenda form 6, form 5.
Form 5.
Sasa kwamba Mange Kimambi itabidi tumuulize Nchumali, huyu mtoto vipi tena?
Muulize Harmonize.
Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, kingine ina maana huyu mtoto shule ndo basi tena jamani. Mbona wazazi wa leo wanatuharibia watoto wetu hivi wenyewe? Kwamba wazazi wanaharibu watoto wenyewe.
Jamani, wanaharibu watoto wenyewe jamani. Mbona unakosa hata
Lakini pale Paula jinsi ambavyo alivyokuwa na mpenzi anaruhusiwa, lakini si level ya kumweka wazi.
kwa sasa hivi japokuwa anaweza kamweka, lakini labda mchumba tu, yani kwamba sio usihusishe mambo, kwa sababu kama bado anasoma yani kwa sababu unajua bana, hayo pia yana muda wake.
Mchumba. Hakuna mambo ya kuchekucheti. Mchumba unaruhusiwa.
Unaruhusiwa kuwa na mchumba hata la saba, kuna wengine wanazaga bado watoto wadogo ni hivyo.
Mchumba si hata nasikia hata kama darasa la kwanza unakuwa na mchumba.
Kwa mchumba wangu hivyo mnaishi mnadumu. Lakini unajua ukishaanza kujihusisha na mambo ya mapenzi sometimes ukiwa mwanafunzi huwa inaweza kukupeleka puta, shule ikawa haipo kabisa tena. Yani wewe uko unafikiria vitu, ndio maana kama unasoma soma tu, haya mambo yana wakati wake. Ukifika wakati utakuwa na mchumba wako, utakuwa na mpenzi wako, utafanya kila kitu unachokitaka.
Okay.
Lakini kuwa makini sana na shule, weka kwanza mbele shule, alafu mambo mengine baadaye.
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba naogopa jamani. Naogopa nini sasa?
Anaogopa yanayoendelea. Anachokiona haamini.
Mwingia saa kwamba na mimi ndo nauliza hivi shule gani inamiliki watoto wanaoonesha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii wana wapenzi jamani kweli?
Mtoto huyu ni changamoto.
Shule inaweza ikaingiliwa na wambea huko.
Unakuta mwisho wa siku dogo anaenda shule fulani, mwalimu mkuu kwanza shagaona.
Wanamwambia hapana. Anasema hapana.
Hapana. Wewe utaniharibia shule yangu kwa sababu picha zako zinasambaa. Mimi sio mimi, ngoja nikuonyeshe picha. Mzee shaga download mkuu wa shule picha zake anazo.
Huyu mwingine akasema kwamba anasemaje? Kizazi cha leo hakina shida sana na umri. Anasema kule mahali kwamba kule mahali kukiwa na uwezo wewe wa kupokea na kustahimili ndio ishakuwa tena. Ana maana gani?
Ndio umeshakuwa. Yaani kama mwanamke ataweza. Siku hizi haina umri.
Kwamba kule mahali anasema kwamba kizazi cha leo hakina shida sana na umri. Kule mahali ukiwa na uwezo wa kupokea na kustahimili ndio ushakuwa tena. Okay. Ametumia lugha safi Ameficha vitu safi.
Tafsiri safi sana na ameficha ficha.
Wakubwa tu ndio wanaelewa.
Yeah. Kama siku hizi watoto bana, mkuta vitoto vidogo, bora hata huyu hapa Paula ni mkubwa. Kuna mtoto mkuta ni mdogo anajiamini.
Mahali fulani tupakishaweza kustahimili vitu fulani.
Anakuwa anakudharau kwanza. Miaka 14 anakuambia, "Kwani utanifanya nini wewe? Yaani wewe bado mdogo kwangu." Kwa sababu kana kuangalia kwa mtazamo akasema,
Mimi nachuma fimbo na kafuata na katandika.
Kana kuangalia kwa mtazamo sema, yaani huyu hapa, huyu ni mdogo, mimi mbona nishakuaga na mtu mkubwa. Kwa unajua vitu kama vile anakudharau. Kwa hiyo ndo huyu anasema kwamba hivi siku hizi hawaangalii umri. Kwa hiyo akishaona kwamba mimi mahali fulani pako fresh nini? Changamoto sana.
Mwingine sasa kwamba Mange Kimambi ashavuka 18 huyo. Sasa kwamba Mange Kimambi, kwani hata wewe hujui mai wangu? Kwa sasa kwamba Mange Kimambi huyo ana miaka 2. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi tayari ana miaka 18. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi mwaka huu atatimiza miaka 19. But hata kama hii haipendezi jamani, Kajala atakuwa akajutia sana kwa kitu hiki.
Wanamfikiria Kajala atakuwa na hali gani sasa hivi kama Rayvanny ndo anaonekana yupo na mtoto wake. Hata kama ni ya zamani, lakini labda kama ni video, kwa sababu sisi tukaongea kama anajisikiaje, alafu mwisho wa siku tukaja kuona kwenye baadhi ya ngoma kutoka kwenye albamu ya Rayvanny, mtoto ndo tunamuona ni video vixen. Kwa hiyo tukawa tumezibwa midomo. Kwa hiyo hapa hatujui, lakini kwa haraka haraka watu wanachokiona ni Rayvanny kuwa yupo na nani? Na Paula.
Na Paula. Hicho ndo watu wanakiona, au sio?
Watu wanashtuka.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.